Shirika la usafiri wa anga la Urusi limesema aliyekuwa kiongozi wa Wagner, Yevgeny Prigozhin, na maafisa sita wenye vyeo vya luteni walikuwemo ndani ya ndege binafsi iliyoanguka mara tu baada ya kupaa kutoka Moscow ikiwa na wafanyakazi watatu. Waokoaji walifanikiwa kuipata haraka miili yote 10, huku vyombo vya habari vya Urusi vikinukuu vyanzo kutoka kampuni ya Wagner ambavyo vimethibitisha kifo cha Prigozhin. Swali ni je, kwa nini maoni mengi yanamlenga Rais Vladimir Putin kuhusika na kifo cha kiongozi wa Wagner? Prigozhin, kabla ya kugeuka kuwa muhasi, alikuwa mshirika mkubwa wa Putin. Mwaka 2022 alikiri kuisaidia Urusi katika kuingilia kati uchaguzi wa Marekani, huku akiahidi kuwa operesheni kama hizo zingeendelea. Kundi la Wagner lilishiriki kwa kiasi kikubwa katika uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mnamo Februari 2023, alidai kuwa mwanzilishi na meneja wa muda mrefu wa kampuni ya utafiti wa mtandaoni, kampuni ya Kirusi ambayo ilishutumiwa kwa kufanya kampeni za propaganda na udanganyifu mtandaoni. Prigozhin alikosoa wazi Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa ufisadi, huku akiituhumu kushughulikia vibaya vita dhidi ya Ukraine. Licha ya hayo, alitumia kundi la Wagner kuanzisha uasi dhidi ya uongozi wa Urusi, huku akiishutumu Wizara ya Ulinzi kwa kuwashambulia wanajeshi wa Wagner, hatua ambayo ilipelekea vikosi vya Wagner kuteka mji wa Urusi wa Rostov. Mazungumzo baina ya Putin na kiongozi wa Wagner mnamo Juni 29 ilipelekea jaribio la mapinduzi kusimamishwa siku iliyofuata, na Prigozhin alikubali kuhamia Belarus na mashtaka ya uasi dhidi yake yalifutwa. Lakini baada ya hayo, bado Marekani na maafisa wengine wa mataifa ya Magharibi walikuwa wakitarajia kwa muda mrefu Rais wa Urusi Vladimir Putin kumwadhibu Prigozhin, licha ya kuahidi kumfuatia mashtaka katika makubaliano ambayo yalimaliza uasi. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanya, Rais Putin alinukuliwa akisema kati ya vitu ambavyo hawezi kusamehe anapokosewa ni usaliti. Kwa niaba ya waandaaji, mimi ni Doreen, kwa heri.